Mkuu wa Mkoa wa Mwanza Amos Makalla ametoa siku 7 kwa wavuvi haramu kuwasilisha nyenzo zote za uvuvi haramu na kuagiza halmashauri zote kuwa na boti za kufuatilia mazao ya uvuvi haramu. Makalla amewaagiza wakurugenzi wote kununua boti ili kusaidia maafisa uvuvi kutekeleza majukumu yao pindi wanapohitaji kutumia boti kuzuia uvuvi haramu ndani ya Ziwa Victoria. Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza SACP Wilbrod Mutafungwa ameeleza uhalifu wa kutumia silaha majini umekwisha mara baada ya serikali kuwekeza nguvu kununua boti za doria majini kwa maafisa uvuvi kuliko kutegemea boti moja ya polisi ili kutokomeza kabisa uvuvi haramu.
Kwa nini samaki wasiotakiwa wapo katika masoko? Kwa sababu njia ya kwanza inatakiwa kudiscourage soko, kwamba watavua, lakini kwenye masoko kama mtafanya ufuatiliaji nyinyi wenyewe, samaki hawa hawastahili kuingia katika soko. Siku ya kwanza, siku ya pili wataambizana masoko sasa hayapo. Kwa hiyo maafisa uvuvi nyiwe ndio wa kwanza, lazima mtimize wajibu wenu huko mliko sambaa. Uvuvi haramu basi. Hamtakiwi kutumia nyavu hizi, haitakiwi kutumia hiki, haitakiwi kufanya hiki, haitakiwi hivi, haitakiwi baruti, haitakiwi hiki hiki, watu wote. Yaani mkitoka hapa mnaenda kukutana na wadau huku katika maeneo yenu, kuwa na mkutano kuwaeleza. Kwa hiyo kumbe kila mtu anajua mimi hapa navua haramu, anajua hapa na zana za uvuvi haramu, anajua. Kama watu wote wanazana, wanaelewa na nini na kila kitu wanajua, na wanajua anachokifanya, kuna ulegevu wa kusimamia sheria. Hilo ndo la kwanza, tukasimamie sheria. Kuna ulegevu wa kusimamia sheria, ndio maana tumefika hapa. Sheria zipo, hazijasimamiwa. Kuna siku nitasutwa, hata mimi nitaulizwa, mkuu wa mkoa, wewe umeenda pale, uvuvi haramu umeendelea, umeshindwa kusimamia sheria. Mkuu wa wilaya vile vile huwezi kupona, umeshindwa kusimamia sheria. Mmeona mkurugenzi wa uvuvi ametenguliwa. Kuna watu wanafaidika na wanafanya mshahara yao na maisha yao kupitia uvuvi haramu kwa sababu hawasimamii sheria. Mimi nipo, mkuu wa wilaya wapo, watasimamia. Msirudi nyuma, kasimamieni sheria ndani ya siku 7. Kama una zana haramu kwa dagaa chini ya milimita 8 na kwa sangara chini ya inchi 6, uzikabidhi ndani ya siku 7. Tukikuta nazo ni kosa. Mwisho tarehe 30, mwisho tarehe 30 Disemba, kila mwenye zana haramu akabidhi, azisalimishe mwenyewe.
Kuna kusitasita na kuna tabia ya kuanza kusimamia sheria alafu baadaye kinatokea kitu kama kutishwa, watu tena wanarudi nyuma. Kama tunataka kwenda katika kuhakikisha kwamba uvuvi unafanyika katika namna ambayo si ya kiharamia, hatuna budi kusimamia sheria. Sisi tunaweza tukaazimia kwamba tunakwenda kusimamia sheria kwa dhati, lakini tukapata changamoto katika mikoa mingine. Ili kuweza kusimamia sheria vizuri kule ziwani, ni lazima tuwe na vitendea kazi. Vitendea kazi ndio vinawasaidia hawa maafisa uvuvi kuweza kufika katika maeneo na kusimamia sheria vizuri. Hawa maafisa uvuvi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wakati mwingine tutawalaumu tu, vitendea kazi hawana hawa. Tumemsikia mwenyekiti wa Ukerewe ameongea jitihada kubwa sana zinazofanywa na halmashauri ya wilaya Ya Ukerewe, kwa sababu wametambua umuhimu wa uvuvi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hebu tujiulize, Nyamagana wamefanya nini? Ilemela wamefanya nini? Na endapo operation zitafanyika, wa Ukerewe akaamua kufanya operation kwa dhati kabisa kwenda kwenye maji kule, ina maana wavuvi haramu watakimbilia wapi? Maeneo haya mengine ambapo hakuna udhibiti wa aina yoyote. Kwa hiyo kinachofanywa na Ukerewe kingeendelea, kwa sababu hizi halmashauri zinavuna pesa nyingi kupitia kwenye mambo ya uvuvi, kutenga kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya kupata fiber boat zikafanya doria kule kwenye maji, itasaidia zaidi, kwa sababu tutafanya kitu kimoja kwa wakati mmoja na kwa mafanikio makubwa.